Kazi safi Mike Chalo. Na kwingineko katika taarifa bado ya tanzia ni kwamba familia ya Daktari Susan Njoki Kamengere inataka haki kufuatia taarifa ya mwanapatholojia kwamba kifo chake kilitokana na kunyongwa. Ripoti ya iliyotolewa baada ya upasuaji wa maiti uliofanyika leo katika makafani ya Montezuma jijini Nairobi iliashiria kuwa Susan aliyefariki tarehe 15 mwezi huu katika hospitali ya Chiromo kwa mazingira ambayo familia inasema ni ya kutatanisha. Kulingana na familia, kuna sauti iliyonakiliwa Susan muda mfupi tu baada ama kabla ya kifo chake kuelezea kuwa alichukuliwa kwa nguvu nyumbani na kudaiwa kuwa alidungwa sindano bila idhini yake. Familia sasa inataka hospitali ya Chiromo kuelezea ni nani aliyemwona Susan akiwa hai mara ya mwisho. Uchunguzi umeanzishwa rasmi na idara ya DCI huku mmewe Alois Ngure ambaye tayari ameandikisha taarifa akimulikwa kwa makini kuhusiana na kifo cha Susan.
Postmortem findings were that there were features of compression to the neck, and those features are in keeping with manual strangulation. There are also features of lack of oxygen in the blood as a result of neck compression, and all those features are in keeping with the death as a result of manual strangulation, which we are all in consensus.
The intention of correcting her, forcing her to go to hospital against her will, was there. The instruction was given by the husband. The doctor was not even able to say if she had seen her for the last 4 or 3 months.
Unfortunate, saa ya kwenda saa ile tulienda na my aunt saa 8:30, tukaambiwa bado hatuwezi ingia mpaka Alois apeane ruhusa. Unfortunate, saa ile tuliingia na yeye tukakuta ameshaaga.